Imani yetu kabisa kwamba mkoa wa Mwanza siku hiyo inawezekana mji ukasimama kidogo kwa muda ili kupisha shughuli hiyo ya kukienzi chama chetu. CCM imefanya vitu vingi katika nchi hii. Mimi leo na miaka 42. CCM na miaka 46. Nimeishi kwa ajili ya CCM, nimekuwa kwa ajili, nimesoma shule za CCM, natembea barabara zilizojengwa kwa CCM, na kunywa maji yaliyotengenezwa na CCM. Kwa hiyo CCM imefanya vitu vingi katika nchi hii. Kwa hiyo wana CCM waje waone, na naamini wao pia wanaona, waje wafurahie uzuri wa chama chetu. Hakuna chama mbadala zaidi ya CCM. Wito wangu nawakaribisha wanachama wote na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza waje siku hiyo, waje wasikilize sera, waje wasikilize hotuba nzuri za viongozi wa chama ambazo zimeandaliwa kwa ustadi. Maana CCM hatuandai hotuba za kujibu maswali. CCM tunaandaa hotuba za kuwalenga, kuwasaidia wananchi wetu. Sisi mkutano bado hatujaanza. Hii ni ratiba zetu za kusherehekea miaka 46 ya CCM. Ni kamati ya siasa tunajiandaa sasa, na sisi tulikuwa tuna hamu kubwa sana ya mikutano hiyo ya hadhara. Sasa mkutano wa kesho sio mkutano wa hadhara ambao tulikuwa tuna hamu nao, ni sherehe za CCM za miaka 46. Tukishamaliza hapo sasa ndio utakuja kuona Chama cha Mapinduzi tunapokuja kuandaa sasa mikutano yetu ya hadhara kama ilivyoruhusiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa CCM Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza kwa kuturuhusu kufanya mikutano vyama vya siasa. Bana, tumejiandaa vizuri. Mkoa mzima unavyofahamu vile vikundi vyote vya mkoa huu vitakuwepo hapa. Tumeleta vikundi vyote vya asili vya mkoa wa Mwanza vitakuwepo hapa. Tumeleta vikundi kutoka nje ya mkoa huu wa Mwanza, kutoka Simiyu vitakuwepo hapa. Unafahamu dada moja anaitwa Eliza atakuwepo hapa. Lakini pia tumealika kikundi cha hamasa kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, ambacho kipo kinafanya kazi mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi, kimesha ripoti mkoa wa Mwanza na kitashiriki siku hiyo katika kuhamasisha na kutoa burudani mpya kutoka mikoa ya majirani.